Kwamba mtuombee dua, mtuombee dua kwa wingi. Nchi yetu inahitaji mambo mengi tuliyoahidi, na sisi viongozi tunahitaji kuombewa kwa Mwenyezi Mungu tuweze kuyatekeleza. Kwa hivyo ombi langu kwenu ni kwamba kwa pamoja tuombeane dua ili Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika yote tuliyoahidi na yote wananchi wanaotarajia kutoka kwetu viongozi wao.
Uliowekwa na walionitangulia wa kufanya shughuli za iftari kama hii kila mwezi wa Ramadhani katika mikoa yetu. Kwa hivyo leo niko hapa na inshallah tutaendelea katika mikoa ya Unguja. Nichukue fursa hii niwashukuru wote waliofanikisha jambo hili, kuanzia ofisi ya mkoa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na wengine wote, maana hii shughuli imewahusisha watu wengi. Kwa hivyo nichukue fursa hii kusema kwamba kwa kweli tumeridhika na hichi tulichoandaliwa.
Ninapenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote mliopokea mwaliko wangu na kufika hapa katika shughuli yetu hii ya iftari. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuidumisha nchi yetu katika amani, na tuendelee kumuomba kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi nchi yetu iendelee kubaki katika amani daima.
Kwa niaba ya mkoa wa Kusini Pemba tunakushukuru sana kwa kuweza kutuunganisha katika iftari hii ambayo imefana kwa hali yake, kila mmoja amefurahi. Tumeonyesha katika moyo mmoja wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa viungo kamili, wale ambao Mwenyezi Mungu kawatahini katika viungo, wale ambao kawatahini katika kuondoshea wazazi wake, wewe umekubali kuwa ni baba yao. Tunakushukuru sana kwa hilo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akulishe siku ambayo hakuna mlishaji isipokuwa yeye.
اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلدنا وفي بلاد المسلمين.